Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, siku ya leo kuna taarifa ambayo imeweza kuwashtua wengi wa Kenya kuhusiana na mikutano ambayo imefanyika kwenye ikulu ya rais, ambapo siku ya leo Rais William Ruto ameweza kukutana na viongozi kutoka kaunti ya Murang'a, na wakati huo ni kwamba pia aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Rigathi Gachagua, pia ameweza kukutana na baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Murang'a kuweza kujadili masuala ya kisiasa, na ambapo sasa wengi wa Kenya wanasema kwamba sasa Rais William Ruto na Rigathi Gachagua ni kama wameanza kubishana na kila mtu anaonyesha nguvu zake, ambapo sasa kuna wale ambao wanamuunga mkono Rais William Ruto na kuna wale ambao wanaunga mkono Rigathi Gachagua, na ambapo sasa wengi wanasema kwamba itakuwaje ni leo ndio Rigathi Gachagua aliamua kukutana na wale ambao ni ma MCA kutoka huko Murang'a, na pia ndio hiyo siku ambayo Rais William Ruto pia anafanya mazungumzo na viongozi kutoka kaunti ya Murang'a, ambapo kumbuka kwamba kama umekuwa ukifuatilia siku za hivi karibuni ni kwamba Rais William Ruto anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anashawishi wale ambao ni Wakenya kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kumuunga mkono, na ambapo sasa hiyo jana aliweza kupatana na ama kufanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Kisii, viongozi wengine wakiweza kususia wakisema kwamba wao wanaunga mkono Fred Matiang'i, na pia leo Ruto amekutana na viongozi wengine kutoka Murang'a, baadhi yao wakiweza kumuunga mkono Ruto, lakini wengine waliweza kuenda mkutano wa Rigathi Gachagua. Hii inaashiria nini kwenye siasa za hapa nchini Kenya? Inamaanisha kwamba sasa siasa zinaendelea kushika moto na huenda sasa Rais William Ruto akawa na kibarua kigumu sana cha kuweza kuzima viongozi kama Gachagua.